Naam, mbona moja kati ya habari ambazo tumekutana nazo huko mitandaoni ni kuhusiana na mafanikio ya album. Moja kati ya album ambazo kiukweli zimekuwa ni very iconic kutoka kwake Harmonize Konde Boy ni album ambayo inakwenda kwa jina la Made for Us. Nadhani utakuwa unaifahamu hiyo, ni album ambayo ameitoa Harmonize muda kidogo, na baada ya kutoa album hiyo ya Made for Us, Harmonize sio kwamba ndo album yake ya mwisho, kuna album zingine ambazo amezitoa pia, lakini Made for Us ni kwamba inaonekana kabisa kwamba ni clearly kwamba ni one of the best album kutoka kwake Harmonize. Tunajua kuna High School, kuna Mziki wa Mama, Mziki wa Mama MS the album, umeona inaitwa Mziki wa Samia, album mpya kabisa hiyo. Ukiachana High School, ukiachana Made for Us, pia vile vile ipo album ya kwanza kabisa inaitwa Afro East ambayo ndio ilikuwa albamu yake ya kwanza kabisa mara tu baada ya kutoka WCB. Sasa hii Made for Us bwana, imeonekana kwamba ndio the most successful albums ambazo imekuwa na hit nyingi, imekuwa na ueledi zaidi, yaani ukisikiliza hata ngoma ambazo zimekuwa packed katika hii album ni zile ngoma bora sana, yani ni ngoma ambazo watu wanazifahamu, ni iconic tracks ambazo zinapatikana katika hii album. So kwa mujibu wa tulivyopita huko mitandaoni bwana, tumekutana na habari ambazo zinaelezea kuhusiana na Harmonize, albamu yake ya Made for Us imefikisha streams milioni 100 kwenye mtandao wa Boomplay siku hii ya leo. Yani album ukiangalia zile ngoma zote za album ya Made for Us peke yake zimefika, ukiangalia streams ni kwamba zimefika milioni 100 katika mtandao wa Boomplay. Na hii album bwana iliachiwa Harmonize, watu waliona kabisa kwamba hii album bwana Harmonize aliachia kimzamzaa tu, aliachia tu wakati yuko Marekani, akawa na akaruka live akasema kwamba bwana nimeachia album yangu mpya inaitwa Made for Us, akawa anagonga ngoma moja baada ya nyingine kuwaelezea watu kwamba ina historia gani, alirekodi vipi na vitu vingine kama hivyo, alikuwa amefocus nini katika hiyo ngoma, akaelezea ngoma zote, then mambo yakawa yameishia hapo, akaendelea na mambo mengine Marekani, huku Bongo watu wakaanza kustream na kufuatilia ngoma hizo. Umeona bwana, lakini ile ndio ilikuwa very iconic album, ilikuwa ina ngoma kali sana na watu wakasema kwamba bwana album ni kali, kwa nini Harmonize ameiachia kiholela holela bila kufanya big event kama vile ambavyo huaga anafanyaga siku nyingine akiwa anaachia album. Lakini hivyo ndivyo maamuzi ambayo Harmonize mwenyewe aliamua kufanya. Lakini pamoja na hayo maamuzi ambayo Harmonize alikuwa ameyafanya, still bado ilikuwa ni very successful. Yani ilikuwa ni album ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa sana. Ngoja nikutajie ngoma ambazo zinapatikana katika album hiyo, just in case kama utakuwa umesahau labda ukumbuki nini. Nataka nikutajie hapa ngoma zote ambazo zinapatikana katika album ya Made for Us. Humu kuna ngoma kama vile Mwenyewe, umeona? Lakini kuna ngoma inaitwa My Way, kuna ngoma ambayo amefanya na Abigail Chams inaitwa Leave Me Alone, kuna ngoma inaitwa Wote, kuna ngoma inaitwa Nitaubeba, moja kati ya track kali sana, kuna ngoma inaitwa Utanikumbuka, kuna ngoma inaitwa I Miss You, kuna ngoma inaitwa Da, kuna ngoma inaitwa ambayo amefanya na Bruce Melodie inaitwa The Way You Are, kuna ngoma inaitwa Miss Bantu humo ndani, kuna ngoma inaitwa Best Friend, moja kati ya ngoma kali sana. Nadhani kipindi hiki alikuwa bado ana date na Kajala kama sikosei, nadhani alitoa hii ngoma, alimuimbia Kajala. Kuna ngoma kama 4 humo ndani unajua zinamhusu Kajala by the way. Ndio kipindi ambacho Harmonize anakimbiza kweli kweli kama unakumbuka. Lakini kuna ngoma ambayo alifanya na Mabantu inaitwa Deka, kali sana pia. Lakini pia kuna ngoma alifanya na Ntoshigazi inaitwa Too Much, na kuna ngoma ya Ameloa, hii ndio ilikuwa funika bovu mzee. So hii album ilikuwa ina ngoma, hii album ilikuwa ina ngoma 14. Made for Us ilikuwa ina ngoma 14 na ni album ambayo imetoka mwaka jana. Yaani mpaka sasa hivi hii album ina jumla ya mwaka, ukiangalia muda interval tokea ilivyotoka sasa hivi hii album ina mwaka. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Konde bwana anazidi kufanya poa na album yake bwana ndo hivyo imefikisha views, imefikisha streams milioni 100 huko Boomplay. Na hapa ameandika kwamba Made for Us inakuwa album ya pili kutoka East Africa, yani kutoka East Africa kufikisha streams milioni 100 huko Boomplay. Hongera sana kwake Harmonize. Umeona bwana. Kwa hiyo ukiachana na Na historia jinsi ilivyo kwa sasa hivi mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba kuna album mbili tu ambazo zina streams zaidi ya milioni 100 huko Boomplay. Yeah. So page nyingi sana kiukweli zimekuja kuripoti kuhusiana na mafanikio hayo ya Harmonize, ikiwemo kuna page hapo ameandika kwamba album ya Harmonize imefikisha streams milioni 100, alafu akaelezea hapa kwamba album ya mwanamuziki wa Bongo Flava Harmonize TZ Made for Us imefikisha wasikilizaji au streams milioni 100 kwenye mtandao wa Boomplay. Harmonize anakuwa msanii wa pili Afrika Mashariki kufikisha idadi hiyo ya streams milioni 100 huko Boomplay, na msanii wa kwanza kabisa kufikisha idadi hiyo ni Marioo kupitia albamu yake ya The Kid You Know. Umeona bwana eh? Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni kwamba msanii wa kwanza kabisa hapa Tanzania kufikisha streams wengi kama hao milioni 100, wa kwanza kabisa alikuwa ni Marioo. Kwa hiyo ukiachana na Marioo, wa pili ndio Harmonize kupitia albamu hiyo. Kwa hiyo it means kwamba unafahamu kabisa kwamba watu wanaweza kauliza kwamba bwana Diamond mbona hayupo? Ni kwa sababu Diamond hajatoa albamu muda mrefu. Tokea albamu ya A Boy from Tandale mpaka leo hajatoa tena album. Lakini Marioo alitoa albamu ya moto sana The Kid You Know, ambayo ina muda mrefu kidogo, ndio maana imefikisha streams milioni 100, na huyo ndo alikuwa msanii wa kwanza kabisa kufikisha streams milioni 100 hapa Tanzania. Kwa hiyo wa pili ni Harmonize kupitia albamu yake ya Made for Us. Lakini ukiachana na hiyo pia vile vile tunafahamu kwamba kuna albamu nyingine kibao zimekuja ambazo ni kali. Ukiangalia kama Therapy ya Jay Melody nayo pia ni moja kati ya albamu ambazo zinafanya vizuri sana mpaka sasa hivi. Lakini pia ikumbukwe kwamba Extended Playlist EP ya 4 First of All ya Diamond Platnumz ndio EP ya kwanza Afrika Mashariki kufikisha idadi ya wasikilizaji yani streams milioni 100 kwenye mtandao huo huo wa Boomplay. Kwa hiyo kuna album na kuna EP. Kwa hiyo hizo ni kategori mbili tofauti, kwa sababu mtu anaweza kusema kwamba mbona 4 ina streams milioni 100 hamuizungumzii? Ni kwa sababu ile 4 haikuwa album. Kwa mujibu wa Diamond mwenyewe aliintroduce 4 kama EP. Kwa hiyo ile ni EP. Umeona? Lakini album kama album bado Diamond hajatoa album tokea alivyotoa A Boy from Tandale. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukizungumzia album ambazo zina streams milioni 100 ni album mbili tu, The Kid You Know ya Marioo pamoja na Made for Us ya Harmonize. So hivyo ndivyo hali ilivyo. Kwa hiyo hata wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukaweka maoni yako hapo chini katika comment section. Unazungumziaje kuhusiana na swala hilo? Bwana unazungumziaje pia, maana ni kitu ambacho kitakuwa kimewasurprise sana watu wengi pia vile vile, kutokana na kwamba baada ya kusikia kwamba Marioo ndiye msanii wa kwanza kabisa kufikisha streams milioni 100 kwenye album yake kupitia album ya The Kid You Know. So it is what it is. Marioo ni msanii ambaye anakufanya vizuri sana. Kwa hiyo album yake ilipokelewa vizuri mno. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.